Kuhusu jana kwamba Bwana Isaya aliongoza kikao si kweli, na kinachoendelea ni upotoshaji mkubwa sana wa jamii na heshima nzima ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Tulikuwa na kikao cha kamati ya fedha na kikao kile kina wajumbe maalum wanaoandikiwa barua na mkurugenzi, wajumbe halali wa kamati ya fedha. Na kwa maamuzi yetu yaliyofanywa na baraza wiki iliyopita kuhusu kutengua nafasi ya aliyekuwa mstahiki meya, ni kwamba yeye hakuwa mjumbe halali wa kikao cha jana cha kamati ya fedha na hakupata barua ya mwaliko wa jambo hilo. Kwa hiyo kuhusu kwamba alifika, ni kweli alifika, lakini hakufungua wala hakuongoza kikao, ingawa alikuwa na nia ya kutaka kufanya hayo, lakini hakuweza kufanya hayo. Niliendesha kikao kama kawaida na kikao kilikwenda vizuri na kilimalizika vizuri. Na msione kwamba hatusemi, hatuzungumzi, vitu hivi vinakwenda kwa mujibu wa utaratibu na kanuni. Lakini tu niseme mimi ndio niliyefungua kikao, mimi ndio niliyeendesha kikao pamoja na wajumbe halali waliokuwepo. Isaya Mwita unayezungumza sio mjumbe halali wa kikao kile, wala hakuwa na barua. Kwa hiyo kama aliingia kwa vurugu, baadaye aliondoka, sisi tukaendelea na kikao kama kawaida na tukafunga kikao vizuri. Hakuendesha kikao wala hakufungua kikao. Huo unaoendelea ni upotoshaji ambao una lengo baya sana la kupotosha jamii yetu ya Dar es Salaam. Hakuna doubt, hakuna shaka, sisi shughuli zinaendelea, na ndio maana unaona katika kikao cha jana hakufungua wala hakuhudhuria, isipokuwa tuliendelea, lakini alipotaka kuingia tuliahirisha kwa muda na tukapisha zile rabsha, lakini baada ya hapo shughuli zote zilikwenda kama kawaida baada ya kuwa ameondoka. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba shughuli zetu zinakwenda vizuri na zitaendelea kwenda vizuri, isipokuwa upotoshaji ambao unaendelea kufanywa, tunatambua unafanywa kwa dhamira za kisiasa, lakini hiyo sio njia nzuri ya kufanikiwa katika mambo ya kisiasa. Nimpongeze sana mkurugenzi kwa kazi nzuri, lakini pia kwa hekima kubwa sana ambayo jana ilituongoza mpaka kufikia maamuzi, kwa sababu walichokuwa wamekipanga wenzetu ni kwamba wakati kikao kikiendelea waje kwa vurugu, wakitegemea kwamba basi tu react au vurugu itokee kikao kisifanyike. Hiyo ndio dhamira yao ya kila wakati. Lakini tulipogundua hilo, tuliendelea kuwa watulivu, na anapotokea mtu mwenye dhamira ya kufanya vurugu katika jambo, anayewajibika kudhibiti vurugu ni vyombo vya dola. Kwa hiyo mkurugenzi kuita polisi alikuwa sahihi kabisa, na niwapongeze sana pia jeshi la polisi kwa busara na ukomavu mkubwa sana ambao wanao wa kushughulika jambo lile bila kumpa mtu kile alichokuwa anakitegemea. Kwa sababu mtu anapofika mahali akiwa na nia ya kuvuruga, akiwa si mjumbe halali, huwa anategemea labda zitumike hatua fulani, baadaye apate huruma za kijamii kwamba aidha ameonewa au limefanyika jambo ambalo si la kibinadamu. Lakini jana, licha ya yote ambayo walikuwa wameyapanga, ni shukuru utulivu wa wajumbe wa kikao, kwa kuwa tayari tumeshaiona dhamira ilikuwa ni nini, pamoja na mkurugenzi naye alijawa na utulivu wa kuona kwamba wenzetu hawa wanafanya hivi ili hiki kiharibike au wapate sifa hii kwa jamii au hiki kitokee au hiki kitu mavurugu yatokee katika jambo. Tukaona huko sio sehemu mwafaka ya sisi kufanya hayo. Ndio maana tukavitaarifu vyombo husika, na hata vyombo husika vilipofika pia vilifanya kazi kwa uweledi mkubwa sana wa kuliendea lile jambo, tofauti na wao walivyotegemea kwamba labda patatokea labsha kupigana au wapigwe au watu wakamatwe, watu wabebwe. Hapana, mambo hayo hayakutokea. Sisi tunaheshimu sana ustaarabu na tunaheshimu kanuni na tunaongozwa na kanuni, na yanayoendelea mengi yana nia ya kupotosha na kuchafua dhamira nzuri ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam katika kufanya kazi zake za kuwahudumia wananchi. Niuliza kuhusu baadhi ya wajumbe waliokuwepo kwenye kikao kwamba ni halali au sio halali. Utaratibu, kamati ya fedha inapokaa inakuwa na ajenda maalum zilizoletwa, na mahali pekee kwa mujibu wa kanuni zetu penye uwezo wa kutengua jambo au kurekebisha jambo ni katika baraza.
Kwa kamati ya fedha inapokaa inakuwa na ajenda zile tu zilizokuwepo na zitajadiliwa zile tu. Kwa hiyo hayo mengine kama yanaingizwa kujadiliwa pale sio sehemu yake. Kwa hiyo kwamba fulani sio mjumbe sahihi, fulani ni mjumbe sahihi, si jambo mwafaka kuzungumzwa katika kamati ya fedha.